But going straight to our second topic, tunaongea about significance za office parties, mabash za ofisi, eh? Na umeattend mabash za ofisi?
Huwa sizi attend sababu na tend to think si story poa, 'cause unapata tunafanya job pamoja na kama vile unajua kuna kukatiana kwa maofisi.
Kwa nini?
So mkienda pale mnaharibu maboma, mnaanza kukatiana, mnaharibu job, sababu hakuna vile mtafanya job, mmeenda pale mmemess.
Hizo bash ni poa because they help build some kind of a bond between the people who work together, and you're able to form a formidable team.
Umeleta hiyo topic nikakumbuka jana kuna mtu amekuja kwa biashara yangu, mzee mwingine, my friend, ana complain juu ya hiyo bash ya ofisi, juu ya bibi yake. Anasema Saturday alienda hakukuja nyumbani na ni bibi yake. So nafikiria zingine zinaleta complications kwa family.
Nishainvitiwa bash, nikaona mpaka wife ya mtu wanakuja na lala na wanadetiana kwa bash na tuko intercon kwa bash malipo official kabisa, naona wife ya mtu anadetiana na mdosi wake.
Mi sijai attend hata moja, lakini naweza sema kitu. Wacha hiyo kitu, watu wakienda hizo parties, wacha ikue mtu anaruhusiwa kuja na kama ni beste yako ama ukiambiwa kuja na bibi yako.
Yeah.
Sasa hiyo unajua hiyo itakuwa poa. Kwa sasa hiyo ati wewe unaenda peke yako, hiyo kitu itakuja ku break marriage.
Hiyo ni point poa sana. Watu wanafaa kuja na wa spouses wao.
Yeah.
Ama na mawife zao.
Kwa nini?
Juu ile time unajua ile time umetoka sasa, tuseme kama ni bibi ameenda hiyo kio party, tuseme ni ya jioni. Sasa umeacha bwana na bochi kwa hao, si ndio? Sasa ukiacha bwana na bochi na wewe labda hukumwambia ulienda, si ndio? Sasa hata angalia bochi aone, ah, sasa juu bibi alienda, labda bochi ni msupu. So unaona sasa utabidi.
So hata shida si wenye wako kwa bash, ni wenye wanachangwa huko.
Si ndio? Sasa unaona, yeah. Both.
Ukienda kwa hiyo party, maybe there is a lady. Huyu lady amepata mwingine. Unajua lady akiona mwingine anashikiliwa na yeye anataka ashikiliwe. So hapo inaleta issue sana. Sasa it happen husband yake aone ameshikiliwa na mwanaume. Unajua hiyo issue itakuja kwa ule mwanaume ule walienda na yeye.
Pengine kama sisi, mimi ni bibi na bwanangu ananiambia tuna bash ya ofe, mi feel vibaya sababu na imagine pale pana madem of course na nialiki eh. Sasa mi naweza like sana.
Na yako utamwalika?
Naweza like sana.
Yako utamwalika?
Mi naweza like kumwalika by the way. Mi niko kwa sales field.
Lakini so far hujamwalika.
Sasa naweza like anialike, akinialika pia na feel appreciated. Hata tukienda pale unajua fun unapimia, unajua sitamkazia, namwacha tu a fun, lakini unaona nikiwa atajicontrol.
Are you sure? Ungekuwa na option either uende office party ama upewe bonus job, utachagua gani?
I believe that in an office environment, there are different ways of motivating employees, not just monetary. I think office parties are better because it will build, you will build like something like a teamwork.
And speaking of watu waongeangi na ikifika bash, ladies and gentlemen, JBTV tukishusha mtu na tuendelee na mada kwa matatu.
I know you know why we called you here. We have to let you go. That means we're firing you. And we have 1 hour to vacate our premises and leave anything that belongs to the company to the company. But I know you have a rough idea why we're doing this.
Do you remember the employees' party we had? Hmm?
I was talking about the projections, The financial projections.
Exactly.
I didn't love whatever it was being put forward because of the inflation that's coming up.
Uh-huh.
Eh?
Okay, yeah, exactly, yeah.
And I was thinking it's going to bring some disparities in the accounts.
Correctly. We need to check that out, eh?
And I was Exactly. And I was talking about we need to downsize on the people that are in the company.
Mm. Yeah, probably after the party.
Yeah, after the party.
Yeah.
Oh, what he say? I approve. Yeah. You see, I'm accountant. Then you pay me 5,000 and I have a Probox. You see, my uncle, He's a doctor. Doctor. Hey, I can get sick any day.
And you see, I take paternity leave. And I'm single. I'm single. But you're fired.
Matatu.
Do you think hizi office parties ina affect your working relation?
What happens when maybe somebody is already well paid? You have to find another way of motivating that person. You see, if you give him a bonus, that might not have any effect. So you should have some kind of social, you have some kind of a social get together so that you people might interact and get to know each other better positively.
So unaona ina affect watu positively. You agree?
Yeah.
Hizo bash za ofisi ni kitu ya maana. Kitu ya kwanza ina kama mtu ameenda na wife yake, mta introduce, mtu atajua huyu ako na wife, utakuwa proud pia kutembea na hazi yako. Alafu tena kitu ingine pia ina to unite. It doesn't matter whether we ni Mkao ama Mjaluo ama Msapere, ina to unite, tunakuwa kitu kimoja.
According to the experience, unapata na lady mmeenda na yeye kazini, wewe umejua ni kazini, umeweka room yako in the night, na yeye unakuta anakuja anakuambia amekosa room. Unaona? Sasa the party inaweza contribute, kama alikuwa anakungojea anaweza chukua hiyo opportunity.
Utafanya nini ile bash utaenda, maybe this end of year bash, eh? To make sure January you still have your post at work.
I think kwa mabosi ama wadosi, there's these other ways kupea watu motisha, si must mwende bash, wasituharibie maboma man. Tuna like hawa wasie wetu sana.
I think we should behave responsibly, and with that you'll be able to keep your job, and there will be that kind of teamwork.
Bash lazima watu waende, bonus lazima tupatiwe. Yeah. Lakini sana sana wanaume mens, naomba jo, kama kuna bash yote ofisi kwanza hii mwaka, make sure kama uko na spaki wako ama wife wako ama girlfriend wako, mtouch hand mwende naye bash.
I advise wanawake kwanza, ikiwa kama kuna pasi, kama ameolewa, aombe ruhusa kwa na bwanake kwanza, akubali ndio aende hiyo bazi.
Na bwana
Kama ako na boyfriend wake pia amkubalie aende hiyo bazi. Kama hajakumkubalia asiende, because nilikuwa na girlfriend ingine akapelekwa na bashi na mwanaume mwingine. Vile tu alitoka hapo, nilimwambia bye bye, imeisha.
Imeisha.
Maisha.
Alienda usiku. Sawa, uko naye kumtrust tena.
Finally.
Basi watu waende, lakini mabigi juu msitake advantage.
Just make sure you go out there, interact and enjoy responsibly. Remember, you can be part of the debate. Kwa Facebook tuko kwa Matatu Sema Kitu, and on Twitter you can follow us at Matatu Kenya, or send us your comment on 8398. Now please, mni-invite hizo mabashe zenyu. Mimi ni JB, take care of yourselves and one another. I'll see you tomorrow.